Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi kipya cha afya kitakachoitwa Ijue Afya Yako. Kipindi hiki kitakuwa kinaruka hapa hapa kwenye chaneli yako ya Relax TV. Utakuwa nami Dr. Gaudens Pascal Chana. Karibu. Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu ambapo leo kutakuwa na mada taelezea ugonjwa unaoitwa homa ya ini. Kwanza kwa kuanza, homa ya ini ni nini? Homa ya ini ambapo kwa Kiingereza wanaita hepatitis ni kuvimba kwa ini lenyewe. Kama tunavyofahamu kwamba ini ni mojawapo ya organ ambayo inapatikana kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo homa ya ini ambayo ni hepatitis ni ile hali ambayo itapelekea ini kuvimba. Ambapo sasa kuvimba kwa ini kuna visababu kadha wa kadha. Sababu kuu ya kuvimba kwa ini huwa ni virus, tunasema virusi, ambayo inachukua kwa asilimia kubwa, lakini pia kuna visababishi vingine vya huu ugonjwa ambayo ni homa ya ini. Visababishi vingine tunasema kwamba ni pale ambapo ini linavamiwa na kinga ya mwili, tunasema autoimmune. Yaani inatokea kwamba kinga ya mwili inahisi kwamba ini ni kitu hatari kwenye mwili, kwa hiyo inavamia. Sasa kuvamia kule inapelekea mwisho wa siku ini ile itapata tatizo la kuvimba, ambapo mwisho wa siku itakuwa hepatitis autoimmune ambayo imesababisha hepatitis. Lakini pia kuna kisababishi kingine ambacho ni alcoholic hepatitis. Sasa alcoholic wanasema kwamba alcohol kama alcohol ni pombe, sawa? Sasa pombe inapotokea kwamba inazidi, hasa zile ambao wanatumia vinywaji vikali, inapofika muda fulani kwamba ile chemicals zinazidi, baadaye ini ina respond kwa kuvimba. Sasa likivimba tunasema sasa alcoholic hepatitis. Lakini pia kuna sababishi vingine ambao wanasema kwamba ni toxins, masumu. Unaelewa saizi ulaji watu ni wakiolela, mtu anakula hiki na hiki, lakini muda mwingine kuna baadhi ya vyakula ambao pia kuna baadhi pia ya madawa inaweza kapelekea ini kuvimba. Kwa mfano wanaotumia madawa ovyo, yani anaamua tu anajisikia vibaya, anaamua anaenda tu pharmacy ananunua dawa, anameza, baadaye inamletea shida. Mfano wanaotumia vibaya Panadol, paracetamol, na mwisho wa siku prolonged use inaweza kuleta shida. Lakini kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinaweza kupelekea kwa mfano moshi moshi, mfano wale ambao wanaishi vijijini, uyoga ambao una moshi moshi, baadaye inaweza kuleta shida. Lakini tujikite zaidi kwenye kisababishi kikuu cha homa ya ini, ambapo kisababishi kikuu cha homa ya ini tunasema kwamba ni virusi. Virusi hivi kuna vipo vya aina tano, ambapo kuna hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D na E. Virusi hivi vimegawanyika katika usababishaji wa hii homa ya ini, ambao sasa ile ini kuvimba. Tunapozungumzia kirusi cha A na E, hii usababishaji wake ni tofauti na B na C. Hata pia ile severity tunaita, yani nguvu ya kuvamia mwili wake, mwili wa binadamu na baadaye kuleta madhara inatofautiana. Kwa mfano A na E hivi vina upatikanaji wake sawa, ni kwamba inapatikana kwa tunasema water contaminated. Water contaminated kivipi? Kwamba yani mtu unakunywa maji ambayo hayajachemshwa au unakula chakula ambacho kinakuwa kiko contaminated na virus, kwa sababu hawa virus mtu akiwa navyo hawa ni rahisi kwa transmit kupitia kinyesi, sawa. Sasa kinyesi kile kitapelekea kwamba mtu kwenye maji akaenda hajachemsha yale maji, maana automatically kama ambavyo wanapata wengine typhoid na magonjwa mengine ya kuhara. Kwa sasa utaona kabisa kwamba mtu maana yake amekuwa amekula chakula au maji ambayo yame contain au virus A na E, ambapo sasa hao huwa tunasema kwamba ni acute. Kama ni acute maana yake hawakai muda mrefu sana, ambapo baadaye mwili wenyewe unaweza ukawatoa kutokana na kinga za mwili zilivyo.
Lakini hawa B na C hawa ndo si, very serious. Hawa wanasababisha chronic hepatitis ambao uvimbe wa ini ambao ni wa muda mrefu. Sasa hawa wanaeneaje? Hawa wanaenea kwa njia zile zote zile ambazo wanazifahamu za HIV. Sawa. Unazungumza za HIV maana yake mtu ambaye yupo infected tayari ameathirika, ikitokea amempa damu mtu ambaye hajaathirika, automatic atapata hiyo virus ambaye ni B na C. Lakini pia kutumia sharp objects ambao hii sasa hepatitis inakuja tofautiana kidogo na virus wa HIV kwa sababu virus wa HIV ueneaji wake yani sio severe kulinganisha na huyu wa hepatitis. Hepatitis anaenda mbali zaidi kwa sababu yani ukichukua yani kimiminika cha mwili, kwa mfano vimiminika vya mwili ambao tunazungumza kwamba kwa mwanamke vaginal secretions, huo nani ute ambao uko chini ya vagina, lakini pia mdomoni mate, secretions zote yawe machozi iwe na yani secretions zote, hata jasho kwenye homa ya ini, mtu ambaye ameathirika ukikama into contact utapata.